Yani siku zote hii dunia unavyoiona, yani kuna watu ambao wanatamani au pengine wanaicontrol, na ukisikia wenyewe wanasema kuna familia kama 13, yani wana power kubwa sana. Kwa hiyo lazima pawe na watu ambao wanastia, ndio wanaiendesha. Ujaona zile video kadhaa za mtu kama Bill Gates ambaye anakaa anazungumzia idadi ya watu, wanakerekwa na idadi ya watu, ongezeko la watu. Sawa, juzi alikuwa anasema, of course unaweza ukamkasirikia, lakini alikuwa anazungumza ukweli, alikuwa anazungumzia uwepo wa AI na hizi teknolojia nyingine, namna ambavyo unakwenda unazitafuna kazi za watu nyingi sana. Kwa hiyo akawa anasema namna ambavyo dunia tutawakataa watu ambao huna kazi, maanake ufanye kitu chochote, tunafanyaje?
Tutakufanyaje sasa?
Umenipata? Kwa hiyo inawezekana pia hata wao wana namna yao ya kucontrol population, yani kudepopulate, wana namna yao kufanya. Ndo maradhi mengine haya yanatokea haya, mnazaliana zaliana ovyo, umeona?
Yeah, ma COVID.
Kwa hiyo theory yako inawezekana kabisa ikawa kweli, kwa maana ya kwamba pamoja na kwamba tupo hapa, of course yuko mwenyewe bingwa Mungu, lakini hapa katikati kuna watu siku zote hawajaacha kuwahi kujipa umuhimu na ukubwa na usimamizi wa mambo.
No.
Hao ndio watu ambao wanatamani sana mwisho wa siku kuwe na utaratibu mmoja tu wa kurun hizi governments if possible. Hao ndio watu ambao wanatamani if possible hizi nchi zote ziwe ni kama states, kama provinces katika block moja ambayo ina watu wake.